Leo ni siku ya pili tangu kufunguliwa rasmi kwa kituo cha mabasi cha kimataifa kilichopo Mbezi Luis kilichopewa jina la Rais Dr. John Magufuli, kikifahamika zaidi kama MagufuliBusTerminal ama kituo cha mabasi cha Magufuli. Kituo hiki kikubwa na cha aina yake kilichogharimu zaidi ya bilioni 50 kina uwezo wa kutoa huduma kwa wasafiri zaidi ya 200,000 na mabasi zaidi ya 3,000, ikiwa ni pamoja na huduma ya maegesho ya magari binafsi yanayoweza kufikia mpaka 200. Sasa DailyNews Digital imefika Mbezi Luis kilipo kituo cha mabasi cha Magufuli ili kujionea hali halisi inavyoendelea. Hakika ukiingia katika kituo hiki utabaini kuwa kituo hiki ni cha kisasa kabisa na kina hadhi ya kuitwa kituo cha kimataifa. Kituo hiki kilifunguliwa jana na miongoni mwa changamoto zilizojitokeza ni pamoja na idadi ndogo ya abiria, lakini leo hii idadi imeongezeka, na hapa meneja wa kituo hiki anataja sababu.
Mwitikio wa abiria umekuwa ni mkubwa kwa sababu wao wenyewe wamefurahia ufunguliwaji wa hiki kituo na wanaona kabisa kwamba huduma inakuwa ni nzuri, wanapata huduma ya haraka kwa sababu mwanzoni walikuwa mabasi yanatoka Ubungo yanakuja hapo Mbezi yanasimama tena kuwapakia abiria. Kwa hiyo sasa hivi wakija kupandia hapa, gari zikiondoka hapa ni moja kwa moja wanakuwa wameshapata huduma yao ya usafiri. Kwa mfano sasa hivi asubuhi tu yashatoka mabasi 250 na bado mabasi mengine ambayo yapo kwa ajili ya huduma ya mchana na mpaka jioni, mabasi ambayo yanaenda mikoa ya jirani.
Hata hivyo, kituo hiki kimekuja na mabadiliko hasa kutokana na muundo wake kuwa mpya kabisa kwa abiria pamoja na madereva ikilinganishwa na hali ilivyokuwa katika kituo cha mabasi cha Ubungo. Jambo hili limesababisha kuibuka kwa changamoto mbalimbali pamoja pia na uwepo wa wapiga debe.
Hapo tulipokuwa awali tuko Ubungo, tulikuwa mnaona wahudumu na watu wanaoshughulika na mabasi walikuwa ni wachache kutokana na eneo la Ubungo. Sasa tumekuja hapa, kuna eneo la hapo Mbezi kulikuwa na wapiga debe, kulikuwa na wafanyakazi ambao wanatoa huduma ya mabasi. Sasa nao wanajaribu kujiunga huku. Kwa hiyo tunachokifanya sasa ni kuchambua, kuhakikisha kwamba tunakuwa na watu ambao ni sahihi kwa ajili ya kuhudumia abiria bila matatizo. Wito sana sana na washauri wasafiri ambao wanatoka sehemu mbalimbali waendelee kukata tiketi kwa njia ya mtandao, kwa sababu sasa hivi serikali ilishaelekeza jinsi ya ukataji wa tiketi. Tuachane na zile tiketi za maandishi za vitabu, wakate kwa mitandao, kwa kutumia simu, kwa kutumia mawakala. Yaani inakuwa ni rahisi kuliko kuja kuhangaika kutafuta usafiri kwa kutafuta tiketi maeneo haya hapa stendi. Huo ndio wito wangu kwa wasafiri wote na wananchi wa Tanzania.
Pia tulipata fursa ya kuzungumza na chama cha wamiliki wa mabasi yani Taboa, na hapa wameeleza ubora wa kituo hiki pamoja na changamoto chache zilizojitokeza ndani ya siku hizi mbili, na hapa wakatoa wito kwa serikali.
Changamoto zilizopo kwenye kituo ni ndogo sana, kama vile ofisi za kukatia tiketi naona bado hazijakamilika, na changamoto zingine ndogo ndogo kama vile msongamano wa watu unaonekana ni mkubwa. Haya mageti yanapaswa kuongezwa ya kuingilia abiria, kwa sababu nadhani mmeona geti linalotumika kuingilia abiria ni kama moja. Kwa hiyo msongamano wa watu umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo tuongeze mageti kama mawili, watu waweze kuingia na kutoka kwa nafasi, kwa sababu sasa hivi misongamano nayo sio mizuri sana kwenye vituo vyetu vya mabasi. Hiki ni kituo cha kisasa cha kimataifa ambacho ni cha mfano kwa nchi za Afrika Mashariki na ya Kati, na ni kituo ambacho kimebarikiwa sana kwa sababu kimepewa jina la Mheshimiwa Rais. Kwa maana hiyo kina hadhi kubwa mpaka kikapewa jina hili na mheshimiwa mwenyewe kukubali kwamba kituo hiki kiitwe Magufuli, kwa maana amekwisha kukiona ni kituo chenye hadhi kubwa ya kimataifa. Tunapaswa sisi watendaji tuliopo hapa tuwajibike kwa pamoja, taasisi zote ziwe za serikali na za kama vile Taboa, tukutane, tukae, tupange mpango kazi, kuwe na utaratibu uliokuwa mzuri kabisa wa namna ya kukiendesha hiki kituo ili kisije kikatuletea aibu.
Nalo jeshi la polisi limeendelea kuchukua hatua kwa madereva wazembe ambao licha ya kupatiwa elimu mapema kabisa kabla ya kituo hiki cha kisasa kuanza kufanya kazi, bado wameendelea kufanya makosa.
Bado tunaendelea kuelekeza namna bora ya kutumia hichi kituo. Kwa hiyo unajua, kwa vile ni kituo kipya, hata jinsi kilivyojengwa, kimejengwa kiko modern. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwaelimisha madereva. Lakini dereva ambaye, kwa sababu hii elimu tulifanya hata kabla hatujaanza kutumia kituo. Kwa hiyo kama mwingine sasa tunaona Atakuwa afuati tulivyokuwa tumeelekeza. Sasa hivi tunafanya vitu vitatu. Ya kwanza tutamchukulia hatua, lakini ya tatu tunamweka chini ya uangalizi maalum. Ina maana dereva kama anafanya makosa sasa tunachukua leseni yake, tunamwandikia production form, tunamwangalia kwa muda wa wiki mbili kama atafuata sheria au ataendelea kurudia. Akirudia basi tunaona huyu dereva sasa hafai kuendesha mabasi, kwa maana hapa tu ndani ya kituo anashindwa kufuata sheria, huko barabarani itakuwa shida. Uzuri kituo imekuwa designed vizuri. Kama hapa tuliposimama kuna mabango yamechorwa ya mabasi ya kupaki. Haya mabango kama hii zoni ya kwanza inaitwa ni zoni ya kanda ya kati, ni magari yanakwenda mpaka Bukoba, Kigoma, Musoma. Kwa hiyo ni magari ya kwenda mbali. Zoni ya hiyo pembeni yake hapa ni zoni ya nyanda ya juu kusini, magari yanakwenda mpaka Sumbawanga. Kwa hiyo wakati wa kutoka haya magari yanafuata umbali. La mbali zaidi ndio linaanza kutoka, afu lafuata la umbali ambao unafanana na ule, lakini ni kwa interval maalum. Kwa hiyo akitoka magari ambayo yanakwenda mbali kama mpaka Kigoma kanda ya kati, yanafuata tena nyanda ya juu kusini ambaye ni Mbeya kwenda mpaka Songea mpaka Sumbawanga. Kwa hiyo sasa hivi utaratibu jinsi ulivyopaki yamepaki utaratibu mzuri, hata wakati wa kutoka hakuna tabu tena.
Na miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vikilalamikiwa kwenye kituo cha Ubungo ni uwepo wa wapiga debe. Hawa ndio walikuwa wanaonekana wanawaibia abiria. Nini mnakifanya hapa kuhakikisha kwamba hawa wapiga debe sasa hawaleti zile tabia ambazo zilikuwa zinaonekana kwenye kituo cha zamani cha Ubungo?
Kama unavyoona kumechorwa fence maalum na njia maalum ya kupita abiria. Wapiga debe unajua ni tabia waliozoea, lakini wamebanwa kimfumo, wameshabanwa. Na hii akitokea wawili watatu, changamoto inatokea kwa maana wanataka kujaribisha, je, inawezekana kama ilivyokuwa Ubungo? Lakini kwa jinsi mfumo ilivyo hapa na jinsi tulivyojipanga, hawa wapiga debe mwisho wao umeshafika. Kwa sababu sasa mageti yakishafunguliwa yote vizuri, ina maana abiria akija atapanda kwenye geti, atakwenda kwenye passenger lounge pale juu, ataenda kukata tiketi huko juu. Mpiga debe haruhusiwi kwenda huko juu. Kwa hiyo hata mtu akija anajua mimi nakwenda kwenye passenger lounge kukata tiketi, na huko mpiga debe haendi. Kwa hiyo sasa usalama upo, mpiga debe haji kwenye mabasi. Zamani kwa mpiga debe rahisi, kwa sababu anafuatana na abiria paka kwenye basi. Abiria sasa hivi haji kwenye basi moja kwa moja, anakwenda kwenye passenger lounge, sehemu ya kupumzika abiria, ndio akitoka passenger lounge anashuka kuja kupanda basi. Kwa hiyo mpiga debe tayari atakuwa ameshabanwa na huo mfumo.
Nao abiria pia wamezungumzia huduma zinazotolewa ndani ya kituo hiki.
Kwa bahati nzuri, nikiwa nyumbani kwangu nimeona mheshimiwa akifanya shughuli ya ufunguzi wa kituo hiki, kitu ambacho kilinifurahisha sana, na nikataka na mimi bado kukiwa moto moto nije nione kituo kikoje na huduma zake zikoje. Hatua tuliyofikia sasa hivi kwa kweli ni kubwa sana, ni ya kufurahisha. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika ni kwamba kuweza kwa control watu wanapoingia pale, kuingia ndani kwa ajili ya kupata usafiri, kwa sababu kumekuwa na vurugu vurugu pale. Moja. Ya pili yake ya tatu, natakiwa hawa watu ambao wanaambiwa piga debe wajitahidi sana kuweza kwa control, kwa sababu inakuwa ni vurugu mechi, na hii sehemu ukiangalia haipaswi kabisa kabisa kuona kitu kama hiki.
Adha moja ambayo ninaiona hapa stendi niona kwamba hata hizi paki za mabasi zinababaisha abiria. Madereva wanakuambia tumepewa parking moja tu, kwa hiyo basi nyingine zinakaa pembeni. Wakija wanakuambia basi ondoka sasa hivi, sasa hivi na basi naondoka. Ukikata tiketi unakuta sasa unaopangiwa wanakuambia sio ambao ni mwenye tiketi sio. Kwa hiyo inakuwa sasa wanachukua abiria kuwatia tamaa tuondoke mapema, kumbe sivyo ilivyo. Bado hakijakuwa sawa na kunahitaji maboresho mengi tu.
Nao wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu zaidi kama wamachinga ambao nao ni sehemu ya kituo hiki pia wametoa shukrani zao kwa Rais Magufuli baada ya kuwaruhusu kufanya biashara zao ndani ya kituo hiki.
Mimi kwa jina naitwa Neema Samuel. Mimi ninauza biashara ya maji tu. Tumefurahia sana wafanyabiashara Rais alipoturuhusu tuingie kufanya biashara kwenye stendi ya mabasi.
Naitwa Baraka Jaredi.
Wewe ni mfanyabiashara wa mayai, si ndio? Umeichukuliaje hii fursa na umefurahi kiasi gani baada ya kuruhusiwa kuingia kufanya biashara?
Da, nafurahia sana yani Magufuli alivyotuambia tuingie humu ndani, nafurahia sana.
Unamwambia nini sasa Dr. John Magufuli ambaye amewaruhusu nyinyi kuja kufanya biashara, ambaye ndo mtetezi wenu?
Nampongeza sana, nampongeza sana. Nashukuru sana alivyoturuhusu kuingia kufanya biashara humu ndani. Nampongeza sana.
Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Huko tunakuwekea mambo mengi, lakini pia kwenye website zetu ile ya HabariLeo, SpotiLeo pamoja na DailyNews pia tunakuwekea mambo mengine mengi. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Kama haujasubscribe katika YouTube channel yetu, tafadhali fanya hivyo na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu punde tu. Lakini mambo mengi tutakuwa tukikujuza pia kupitia website zetu, lakini pia kwenye mitandao yetu ya kijamii pamoja na kwenye YouTube channel yetu. Tafadhali endelea kukaa hapo hapo na kufuatilia katika YouTube channel yetu, website zetu pamoja na mitandao yetu ya kijamii.